Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Clatous.
Unampima nini sasa? Yaani kwa nini yeye ndo alihusika kwenye magoli 4 wakati kuwa kuna wachezaji 11? Unatakiwa uanze kujiuliza maswali kabla ya kuanza kumpima Clatous Chota Chama. Ameprove kwenye major tournament kwa hapa kwa level ya vilabu kabla ya African Football League, nafikiri Champions League ndo ilikuwa tournament kubwa zaidi, na Chama amekuwa akiprove week in week out pale ambapo akitumikia klabu ya Simba, lakini pia amekuja kufanya mwendelezo pale ambapo anaitumikia klabu ya Young Africans. Sasa kwa nini uanze kuwa na wasiwasi na Clatous Chota Chama ambaye ameprove almost misimu 6, amehusika kwenye a lot of assist, a lot of goals akiwa na klabu ya Simba? Leo hii unakuwa na question uwezo wake. Kwa nafikiri inawezekana yeye katazama kwa mlengo tofauti, lakini kumpima leo Clatous Chota Chama ni kama huna uhakika, na kutokuwa na uhakika na Clatous Chota Chama ina maana una jicho la tofauti zaidi ambao unauangalia mpira wa miguu. Mimi kwangu kwa sasa nishai kuzungumza, aliwahi kuibless hii Tanzania ardhi, namba 10 bora ambayo nimewahi kuishuhudia. Wanaweza akaja wakaniprove wrong wakina Pacome, wakina Azizi hapa baadaye, lakini still hii mpaka leo nitasema Clatous Chota Chama ndo namba 10 bora ambayo nimewahi kumshuhudia kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania.
One of the best.
He is the best.
Okay.
So far.
Okay. Sawa, Jean Charles Ahoua amezungumzwa mengi kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa recruited kuifanya, hakufanikiwa kuifanya. Lakini baada sasa ya kuingia wavuni amezungumza juu ya kile kitu ambacho kimekuwa kikimsumbua na akisikia pia kutoka kwa watu wengine. Jean amesema mabadiliko ndiyo yalinichelewesha kwa kuwa timu ni mpya, lakini kuanzia sasa nataka kuwafurahisha wanasimba kwa sababu najua kwamba baadhi ya watu walikuwa wanizungumzi vizuri kwa kuwa nilichelewa kuanza kufunga, lakini haikuwa inaniumiza kwani nilijua tu baada ya muda watanijua mimi ni nani. Jean Charles. Tumemjua yeye ni nani?
Bahati nzuri amekuja kuongea baada ya kuongea kwenye pitch. Wachezaji wachache sana ambao mara nyingi huwa wanajibu vitu ambavyo vinaendelea kwenye speculation ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi huwa wanataka wakaziprove uwanjani. Yeye kabahatika na Mwenyezi Mungu kamsaidia kujibu kwanza uwanjani afu ndo akaja kwenye media. Kwa hiyo na support alichokisema, alikuwa gumzo wiki iliyopita, licha ya kwamba aliassist mechi yake ya kwanza, lakini Watanzania hawakuridhika, walitaka labda apige ma skills fulani hivi. Tupo kwenye dunia ambayo mpira wa miguu, ili mchezaji aonekane ni bora, ni mchezaji ambaye ana feint, ni mchezaji fulani ambaye anakuonyesha skills, anapanda juu ya mpira, ni mchezaji fulani afanye vitu fulani ambavyo vitafurahisha jukwaa kuliko timu yake ndo aonekane bora. Lakini Jean Charles Ahoua kwenye vile vitu basic ambavyo vinahitajika tactically na timu yake anavifanya kwa usahihi. Zile mechi ambazo yeye hakung'ara, mimi na uhakika tukienda kuchukua takwimu za mpira zote, Jean Charles Ahoua ni moja kati ya wachezaji bora wa Simba kwenye zile mechi ambazo yeye hakutajwa kama bora. Mfano, watu wamekuwa wakichukua zile takwimu, mtu kafunga, mtu ka assist afu anaishia hapo.
Okay.
Hizo ni takwimu tu za highlight za juu. Lakini kabla ya kufunga kuna threats zilitengenezwa. Kuna expected threats zilitengenezwa, XT. Kuna expected goals zilitengenezwa, kuna key pass zilitolewa. Hizo ndo takwimu ambazo zinatakiwa ziwe recorded. Expected threats ni zile pasi ambazo, yani kuna pasi ambazo zinaenda kutengeneza threats kwa mpinzani hata kama watu hawatofunga. Expected assist, hizo ni takwimu za sasa hivi ambazo watu wengi sana hawazijadili, lakini ndo takwimu bora sana. Kwa hiyo naamini ni mchezaji ambaye alishaanza kuprove uwanjani, lakini watu hawakujua ni vitu gani anaviprove navyo. Na ukiangalia mchezaji mfano kama Jean Charles Ahoua ni wachezaji ambao huwa wanakuwa judged na namba. Yeye mpaka sasa hivi namba zake Simba zinaongea. Ukiangalia mpaka sasa hivi nadhani ana assist 3 na goli 1, si ndivyo? Kwenye ligi tu. Mchezaji kama huyo huwezi kumpata kwa sasa hivi kwenye ligi nzima, na ni mechi ya pili, ni kiwango cha juu sana. Lakini ukiangalia nafasi anayocheza sio nafasi ambayo ni nafasi ambayo anatakiwa afurahishe watu. Ni nafasi ambayo yeye ndo anatakiwa afanye vitu ambavyo ni vya msingi kwa timu. Mfano, Jean Charles Ahoua sio mtu wa kupiga zile siku ya pasi afu tukamsifia pasi ya kwenda sijui kwa Zimbwe, pasi ya kwenda sijui kwa Kapombe. Akiwa pasi zake zote akiwa anapiga kwenda pembeni ili ziwe sahihi. Si mnataka apige pasi sahihi zote, si ndivyo?
Timu haitaweza kufunga bao. Yeye anatakiwa afanye vile vitu ambavyo vinatakiwa vi take risk kwenye timu yake. Apige pasi inayovunja mistari, watumie wasitumie washambuliaji watajua wenyewe. Apige zile key pass, awatafute washambuliaji wake, atoe zile, afanye zile, awe na takwimu kubwa sana za threats, expected threats au expected assist, atoe assist nyingi. Na mpaka sasa hivi takwimu hizo zinaongea. Unaweza kupata kati ya pasi 10 alizopiga, labda 7 ni sahihi au 6 ni sahihi, 4 kakosea. Lakini hizo alizokosea zote sio pasi za kwenda pembeni, ni pasi ambazo zilijaribu kuvunja mistari lakini kwa sababu ya ubora wa wapinzani zikazuiliwa au hazikumfikia mpinzani. Kwa hiyo hazikumfikia mshambuliaji wake. Kwa hiyo mimi naamini ni moja kati ya wachezaji bora ambao kwa sasa hivi ili uweze kumjaji ni mpaka uangalie vitu vya msingi anavyotakiwa kuvifanya mtu anayecheza nafasi yake ya eneo la kiungo mshambuliaji.
Kwa hiyo mashabiki na watu wengine wote wasimdai magoli kutoka kwa Jean Charles.
Amefunga, ameassist.
Yani ni kutokana na kile ambacho umekizungumza.
Angalieni vitu vya msingi kwa nafasi yake.
Okay. Asidaiwe magoli.
Jukumu mama la Jean Charles Ahoua ni kiungo mshambuliaji, ni creator. Jukumu lake la msingi ni kutengeneza nafasi, of which amesha assist magoli 3. Bonus anazozitoa ni magoli. Kwa hiyo nafikiri anachotakiwa kufanya ni kuassist, bonus yake ni magoli. Lakini pia kuna kitu watu wanatakiwa wakifahamu kwamba kwenye mchezaji mpya kuna adaptations za aina mbili, kuna in time na with time. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakihitaji adaptation ya mchezaji ama mchezaji kuzoea mazingira in time, sio with time. Na kwa Jean Charles imekuwa with time. Ni kadri muda ambavyo unazidi kwenda unazidi kuona kuna kitu ambacho anaweza kaiofa klabu ya Simba. Lakini ukimtizama kwenye ile mechi ya kwanza unakuwa na wasiwasi, lakini anaonekana kadri anavyozidi kuwa anapewa muda, nafikiri anaweza kaja kuwa mchezaji bora. Na sio lazima kwamba kila mchezaji anayesajiliwa anatakiwa adapt in time. Kuna watu wanachukua muda zaidi na kila mtu huwa ana sababu zake za kuwa na adaptation aina yake. Kwa nafikiri watu wampe muda, na unajua kama kitu unajua huwa hakijifichi, ukweli utafahamika. Sasa hivi namba zinaongea, acheni namba ziongee, na sidhani kama kuna mtu ana question na Jean Charles Ahoua. Mechi 2, assist 3, goli 1. Ni threat kwa wapinzani. Na nafikiri tayari na kuna baadhi ya walimu washaanza kuona okay, huyu ni mtu wa kumzingatia pale ambapo tunakutana naye, na mpaka walimu wanafanya hivyo, na maana tayari wewe ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo nafikiri is a good player na with time ataendelea kuwa bora.
Okay. Lameck Lawi amerejea kikosini Coastal Union na tayari ameshaonekana akijiunga na wenzake kufanya mazoezi. Lile saga inaonekana wamekubaliana kama mazungumzo walioambiwa wakae wazungumze wenyewe. Kijana ameanza mazoezi baada ya kurejea kutoka Ubelgiji.
Sidhani kama alikuwa ni Lameck Lawi au mwakilishi yoyote wa Lameck Lawi aliwahi kujitokeza kwamba yeye aligoma kwenda Simba au aligoma kubaki Coastal, ameshindwa majaribio huko Ulaya. Lakini ni mitandao ya kijamii na Simba. Simba nimeitaja hapo kwa sababu gani? Ni kwa sababu wao walimtambulisha kama mchezaji wao na hawajawachezea.
Yeah.
Kwa hiyo professionally Simba ndo wamekosea mpaka sasa hivi.
Yeah.
Sijui masuala ya kesi kwa namna alivyoamuliwa, lakini naamini kama upande ambao sasa hivi Lameck Lawi anaelekea ni ule aliokuwepo kuanzia mwanzo, ina maana Simba wao ndo walikuwa wamekosea. Utamtambulishaje mchezaji ambaye hakuwa wako? Mtandaoni wanaweza wakamponda sana kwamba sijui kala hela, sijui kafanyaje, lakini hakuna aliyeprove na vyombo vya sheria vimemuonyesha yeye kwamba ndo mshindi hiyo issue na akabaki Coastal Union.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nitaenda na mchezaji, na kwa sababu ni promising talent, ni mchezaji bora chipukizi wa ligi yetu msimu juzi, msimu ule sasa hivi tuko msimu mpya, si ndio?
Msimu jana.
Msimu juzi, msimu jana alikuwa mchezaji mwingine Pasco. Ni promising talent ya taifa. Anatakiwa hivi vitu vyote sasa hivi aviignore. Afungue kila kitu kipya, aachane na yale yote yaliyotokea hapa katikati. Naamini atakuja kuwa ni mmoja kati ya mabeki bora zaidi Tanzania. Na mimi naamini angeshiriki ngao ya jamii, yani angeanza msimu kama alivyomaliza, kusingetokea na hizi speculation za yeye issue yake, hizi saga zake za usajili, pengine angeitwa hata national team. Lakini sasa hivi hajaitwa national team kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hizo issues zilizotokea zikamfanya akose mashindano, kushindana, akose pre-season bora. Pengine kwa wakati ujao tunaweza tukawa naye tena kwenye timu ya taifa. Ni moja kati ya mabeki wa kati bora zaidi kwangu mimi.
Kwamba kiwango kitakuwa kimeshuka.
Jukwaa gani kocha wa timu ya taifa amemwona? Hakuna. Kwa sababu hakuwa na Coastal Union kwenye pre-season tuliona zile mechi za CECAFA alisugua benchi pale, tuliona huku alikuenda majaribio ameshindwa, ambako sasa ndo speculations zinasema, si ndivyo? Lakini tunaona hata psychologically sasa hivi ukiingia kwenye ubongo wake unaweza kukuta hayupo sawa. Kwa nini hajacheza Coastal kwenye mechi za Ngao ya Jamii, mechi za CECAFA?